Please, baby. No, nisikilize basi baby.
Niache bwana.
Nisikilize.
Stop.
Wewe, tuendelee, tuendelee.
Ah,
Tuendelee.
jamani. Nini tena? Nini?
Ya, tuendelee.
Jamani.
Tuendelee jamani, tuendelee.
Kwani nini? Kuna nini kwani? Eh? Unashindwa kucontrol hata watu wanaondoka mbele ya macho yangu.
Hamna bosi, kila mtu anaondoka.
Shida nini? Ah! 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 Why? Ah! Eti, nini hichi? Eh? What is? Eh?
Bosi, hata mimi sielewi. Yaani kila kitu kimeharibika. Kila mpango tulioweka umeharibika.
Afadhali hata nimekuona, maana nimepita sana unapokaa, nimekutafuta sana simu zako sikupati, yaani ninashukuru Mungu nikakuona.
Yaani kwa akili yako ulijua kama ukinitafuta mimi utanipata. Oh, wewe sema shida yako. Shida ilikuwa nini ya kunitafuta mimi?
Tunaweza tukaenda nyumbani kuzungumza.
Mimi leo hii nitoe hapa nipeleke kwako tukazungumze. Tukazungumze nini? Wewe cha kuniambia ni nini sasa hivi? Eh? Sasa kama cha kuzungumza huwezi kuzungumza hapa basi mimi niache tu niende na 50 zangu. Ila kwanza kuniambia hapa sawa. Nakusikiliza. Na huo muda nimekupa tu yani.
Okay, fine. Sasa nilikuwa nataka nikwambie yale mambo yote yaliyotokea. Ulikuwa ni mchezo tu, wala mimi Jafet sio mtu wangu wala nini. Nilikuwa nimempanga tu, ili mradi sio kukupima, wala sio kweli, wala sikuwa serious.
Sasa je, mnachekesha kama watoto eh? Kwa hiyo ulikuwa mchezo. Haya, mmepata nini mlipocheza? Mmefanikiwa? Sawa basi, hamna shida, endeleeni kucheza. Mimi sina cha kukwambia. Siku njema.
Unajua shoga yangu nini? Yaani yule kanikera. Kwa jinsi alivyonitambulisha mwanamke namna ile. Sikubali.
Sasa mimi nilijua kwamba nakutambulisha wewe.
Umeona? Mimi mwenyewe kutoka nyumbani kwetu nakuja pale na nini kwenye shughuli, nikafikiri mimi natambulishwa pale mwanamke mwingine tofauti kabisa. Sasa sikiliza kitu kimoja. Sina hati za nyumba. Hati miliki, kashanipa. Tukitoka hapa tunatafuta dalali, anatafuta mteja, ile nyumba inapigwa bei.
Shoga yangu utakuwa umefanya la maana kumuonyesha yule dake ni ndogo tu.
Baada ya hapo
Inatakiwa twende mbali asituone. Najua hapa atatufuatilia.
sasa subiri. Alafu kitu kingine, yule mwanaume yule kaja na mwanamke gani? Yule mme wangu, umemwona hujamuona?
Nimemwona mimi nimeshangaa. Nikasema sasa shoga yangu siku hizi amekuwa na mke mwenza ama nikaamua ninyamaze kimya.
Sasa sikiliza. Yule tutamkuta nyumbani, tutamalizana. Namuweza sana, yuko hapa.
Nakuelewa.
Unaonaje?
Tena wewe. Hey.
Ila nina hasira sana. Japokuwa anatabasamu, nina hasira sana. Yule kanikera, kanikera, kanikera.
Hata mwenyewe kanikela sana.
Yaani alivyokuwa anaongea, anajibandi vizuri. Nadhani anakutambulisha kumbe anakutambulisha mtu mwingine tofauti na wewe. Da.
Wewe sikiliza, sema amefanya amenikomoa, lakini hajanikomoa, mimi ndo nitamkomoa yeye. Si upo?
Na mimi nipo.
Hey.
Mimi na wewe tena tuko pale pale, nchi ni mmoja tu.
Mchezo ni huu. Tafuta dalali, tupige ile nyumba mnada mbali. Yaani hatuonekani katika mazingira.
Sawa, shoga yangu yupo dalali.
Unamjua?
Yupo mtaani kwangu.
Namba zake kama unazo utampigia au wewe utampigia.
Sawa.
Ni usuli.
Mimi nitampanga kila kitu. Simishi naijua yote.
Sawa.
Nitampanga afu nitakupitia hapo kwako maskani, nitamchukua twende kule.
Fanya hivyo bwana.
Sawa.
Tena kesho ikiwezekana. Kesho sijui kesho.
Kesho asubuhi.
Kesho asubuhi. Maana hapa nimeshakerwa kwanza na huyu bwana, nende nyumbani nikamkute tumalizane.
Hasa walivyokuja yani afu anavyoonekana ni mtu na
Kaingia na mbwembwe kama vile na yani si kama mwanamke kweli yani.
sawa.
Ananitishia kitu gani?
Afu alivyoingia naye yule itakuwa ni mtu wake yule.
Naona
Unakumbuka yule mda alimvuta?
eti kaa chini sijui nini.
Mimi nilishtuka toka hapo, yule mda nilishtuka. Yule ni mtu wake. Ndio maana kashakuwa mkorofi, maneno mengi.
Atanieleza. Mimi sina kama shaka na yeye. Yaani yule tutaongea vizuri na nitamfanya kitu. Yaani ngoja kwanza nifike nyumbani. Siongee sana. Maneno nitayamaliza.
Sawa.
Una sera yangu itaishia hapa.
Sawa, fanya hivyo.
Au si? Ndio hivyo.
Dogo.
Ndio umeshafika nyumbani eh?
Kutoka wapi?
Basi mimi ngoja niwe ndani basi.
Emkuja.
Mke wangu. Ameshafika eh?
Emkuja. Haya, ulikuwa wapi?
Nilikuwa wapi? Sasa ni mke wangu bwana, wewe naye wapi? Mimi natoka kwenye sherehe.
Na yeye mwanamke alikuwa ni nani? Kwa siku hizi mimi nachekesha basi. Basi mbeke cheka tu mimi nikachekeshe vizuri.
Ila wewe mke wangu, yaani unaniuliza maswali kama hayo kweli eh? Unaniuliza maswali kwa yule pale alikuwa ni nani? Sawa eh? Wewe pale ulienda kufanyeje?
Hiyo sio kazi yako.
Sio kazi yangu, si ndio hivyo?
Ndio.
Wewe ni kazi yako kuniuliza mimi.
Kwanza hujanijibu swali langu. Nijibu kwanza.
Wewe wakati jamaa anatambulisha, kwa nini ulikunjamana lisura lako?
Unajuaje kama ni bosi wangu?
Yule bosi wako eh? Bosi wako ambaye akitambulisha mchumba wake, wewe unanuna.
Mimi nilikuwa na jambo langu.
Jambo gani?
Kwa sababu niliona ilivyokuwa anaanza kutambulisha mambo ya uchumba, nikawa nimepata kwanza hasira. Kilichonipeleka pale sicho nilichokifanya.
Mke wangu, nikwambie kitu.
Niambie.
Wewe una matatizo. Wewe mke wangu una matatizo sana. Unakaa unaniuliza maswali, alafu mimi nikikuuliza swali unasema oh, haikuhusu. Wewe ni nani yangu?
Mimi nina wajibu wa kuuliza kama mke.
Ha?
Nina wajibu wa kuuliza mimi kama mke. Mimi ni mke wako. Au nimekosea?
Wewe ni mke wangu. Wewe ni mke wangu.
Ndio.
Mimi
Pia ni mume.
Aha. Sasa kama mimi ni mume wako, si ndio hivyo? Mimi si mume wako. Mbona huniachia hata kasamani kakuniheshimu basi kama mume wako?
Au nimekosea, si ndio? Sinaongea na wewe.
Wewe hujanikosea, lakini mke wangu, wewe yule ni nani?
Yule mwanaume ni bosi wangu, kwa taarifa yako ni bosi wangu sasa.
Na mimi bosi wangu.
Au sio?
Eh, yule bosi wangu na mimi.
Kwanza mwanamke yule unamwona kitu gani yule? Mwanamke gani? Mwanamke mmoja ana macho manne. Mwanamke gani yule? Yeye hapo ushangae kuona haoni. Eti una mke, muone kwanza.
Unajua wewe unataka kunifanya niamini kuwa wanawake wembamba ni wakorofi. Kweli wewe ni mkorofi.
Wakati unanioa, au mimi kama mimi ni mwembamba? Au uletewa tu nyumbani kwako?
Ah, lakini wewe ni mkorofi sasa. Wewe ni mkorofi mke wangu.
Ndio umejua leo.
Kwa nini wewe kila siku unakaa unanipanda kichwani? Eh? Kila siku wewe ukija hapa ni mimi tu. Kila siku ni mimi tu. Hivi wewe, hebu mke wangu. Mke wangu.
Alafu usinisonte kidole chako.
Mke wangu, hebu niache basi niongee. Mimi si mume wako, si ndio hivyo? Mimi si mume wako. Ha? Wewe kila siku unanipanda kichwani mimi. Mimi ndo nimekuweka ndani hapa, lakini wewe kila siku unanipanda kichwani. Unaniuliza yule ni nani? Sawa ndio. Yule sawa. Wewe yule ni nani? Alafu sikiliza nikwambie kitu, sawa? Sawa, unasikia? Maswala ya huko yaishe. Tuongelee maswala ya hapa. Maswala ya huko mimi sitaki kabisa yaendelee. Maana mkikani kila siku unaongea.
Umemaliza?
Unaongea.
Umemaliza?
Nimeweka nukta.
Sasa huyu mwanamke, ngoja kwanza, jamani, sijamaliza pointi yangu. Pointi yangu ni moja, yule mwanamke. Unaona pale umepata Queen Darling, Yaani yule ni queen. Mtu mwenyewe anatumia macho manne. Yule mwanamke ana hadhi ya kuishi kama mwanamke yule.
Mimi mke wangu bana, mimi si.
Alafu usiangalie yule hata kuona haoni. Mimi nakwambia, yule haoni, yule ni kipofu yule. Sikiza nikwambie. Mimi usinichukulie ize ize. Mimi pia naweza kuondoka hapa na nikaishi vizuri na nikaa fresh tu. Usinipelekee mimi mwanamke omba omba. Mimi ni mtu nina hadhi zangu baba, sawa? Sasa nini kalala nje? Mimi ni mtu nina hadhi zangu, naweza nikaondoka hapa nikapata nyumba nzuri na maisha yangu yakaendelea vizuri. Alafu wewe kama unanipanda kichwani eh? Kama vile unaniweza sana hivi. Unaniweza weza, si ndio?
Mke wangu, mimi hukuweza na kuweza sana tu. Lakini kwa sababu wewe unajiweka kuwa wewe unaniweza, basi wewe unaniweza.
Kwanza hapa naondoka.
Unaondoka wapi?
Kufanya maisha yangu wapi tena? Kwani hujanisikia ama? Kupata maisha yangu mengine na usinifuatifuate.
Lakini usifikie huko. Kwa sababu gani? Hili ni swala tu limetokea kwenye sherehe. Kwa nini litufanye mimi na wewe tuachane?
Sikiliza. Yule mwanamke usiona kabisa anafaa kwenye maisha yako, mlete hapa nyumbani, mweke ndani na yeye.
Bana.
Aje ahasu kama nilivyokuwa na haso mimi humo ndani. Sasa mimi nilikuwa na faidi sana. Si ndio? Wewe usinichezee akili yangu, muone kwanza.
Mke wangu, hebu kaa basi. Dakika mbili tu, dakika mbili.
Nisizidi.
Mke wangu. Unakotaka kufika ni mbali. Kwani tusiamalize?
Pumbavu nyie. Hebu niache.
Mke wangu. Hebu tuyamalize basi.
Kwanza mwanamke kitu gani? Mtu mwenyewe kalegea lege yule.
Feti, Feti mke wangu.
Atakupikia uji wa mlenda yule, wewe nengeneka.
Tukae chini tuyamalize mke wangu.
Hebu kwenda huko.
Feti mke wangu, Feti mke wangu.
Nishakuacha hivi.
Basi tu si swala dogo tu hili, si dogo lakini hili.
Unaona ni dogo, si ndio? Kama unamchukulia poa.
Feti. Feti mke wangu, kwani tusiongee lakini? Eh?
Tuongee nini mimi na wewe?
Lakini Feti, badilisha basi maamuzi mke wangu.
Wewe.
Badilisha maamuzi basi.
Sasa nikwambie. Na ninaondoka. Kwa kuishi nako, kwa kula nako.
Hebu Feti, Feti kuna basi mke wangu sikiliza basi.
Usiniletee uchuro bwana. Wewe usiniletee uchuro, nishakwambia.
Mke wangu.
Niache.
Sawa mimi nimekosea lakini Feti
Wewe, kitu gani?
lakini
Kitu gani?
Nilikukosea sehemu yoyote, naomba unisamehe. Fanya maisha yako, mimi nafanya maisha yangu. Alafu usinichukulie chukulie poa.
Lakini mke wangu, kwani tusikia tukayamaliza lakini.
Koma wewe, usinifuatilie.
Mke wangu tuyamalize basi. Eh? Mke wangu usiondoke basi. Angalia hata thamani ya makoti yangu mke wangu. Ndo naondoka hivyo mke wangu. Ah, mke wangu ndo anaondoka. Sijui kuna mtu ameniona hapa. Ah, ndo naachwa mchana hivi kabisa. Mke wangu lakini rudi basi tuyamalize mke wangu. Ndo basi tena nimeachwa hivi. Eti kweli unaondoka kweli? Anaondoka mke wangu, anaondoka huyo, anaondoka huyo.
Naona mpenzi wangu. Habari. Mzima. Sikia. Nilikuwa nimekuja tuongelee ndani.
Nakusikiza hapo hapo ulipoongea.
Unajua mpenzi wangu, mimi nilikuwa nimekuja tu kukwambia ukweli kwa sababu nakupenda. Na nadhani wewe unajua ninavyokupenda. Lile jambo ambalo lilikuwa linaongeleka kuwa mimi natoka na mpenzi wa mtu au mke wa mtu ilikuwa ni la kweli, lakini sio kweli. Ule ulikuwa ni mchezo tu. Ulikuwa ni mchezo tu kwa sababu mpenzi wake na Mbizi mimi alikuwa ni rafiki yangu. Unaona, sasa kama ni rafiki yangu, kwa hiyo aliniomba aweza kumchezea mchezo mpenzi wake aone kiasi gani anavyomjali. Kwa hiyo hii ilikuwa sio kweli. Kwa hiyo mpenzi wangu ni kwamba unisamehe, labda nilikuwa nilishindwa tu kukwambia ukweli. Na kuanzia hivi sasa nimebadilika.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo katika marafiki zake wote akakuona wewe.
Unajua kuna ile mtu naangalia mtu wako wa karibu sana. Kwa hiyo mpenzi wangu kwamba unisamehe.
Unataka nikusamehe mpenzi wangu?
Ndiyo mpenzi wangu, mwenyewe unajua ninapokupenda.
Ila mimi nakupenda, just niumize.
Kweli.
Subiri hapa na zawadi yako nzuri, nisema siku ukija nitakupa hiyo zawadi.
Kwa hiyo tuingie na
Ah, sijui sema haraka, nilisema hiyo zawadi nikikupa naingia na mtani.
kwa hiyo nikusubiri hapa hapa. Asa.
Nataka msamaha wangu baby wangu.
Mimi najua ninapokupenda.
Nakupenda pia subiri.
Aya. Surprise kwa hiyo. Sasa mambo gani haya? Mmoja na maji kuaibisha ndio nini sasa?
Wewe. Wewe, nisikize vizuri. Kama umekuja na njia hii, rudi nayo. Ukitaka endelea kuongoza. Sawa?
Unajua mimi najua mambo kuaibishana kama hivi.
Hapa nakuaibisha.
Sasa mambo gani haya? Tu nini sasa kuaibishana kama hivi?
Nakuaibisha. Eh? Sikia. Hii nyumba hiyo ni kama kituo cha polisi. Sawa eh? Atoka sije nikakupiga na ndoo.